بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رحمه الله: باب الاقتصاد في الطاعة. Leo tunaanza na hadithi nambari 146. قال: وعن أنس رضي الله عنه قال: دخل النبي صلى الله عليه وآله وسلم المسجد فإذا حبل ممدود بين الساريتين، فقال: ما هذا الحبل؟ قالوا: هذا حبل لزينب، فإذا فترت تعلقت به. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: حلوه ليصلي أحدكم نشاطه، فإذا فتر فليرقد. متفق عليه. Hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu Tahajjud, babu ma yukrahu min at-tashdid fi al-ibada, hadithi nambari 1150. Na vile vile ameipokea al-Imam Muslim kwenye kitabu Salati al-Musafirina, babu amri man na'asa fi salati, hadithi nambari 784. Bado tunazungumzia mlango wa ukati na kati katika taa, kuingia msikitini, Almasjid an-Nabawi. Fa idha hablun mamdudun baina as-sariyatayn, akaona kuna kamba imefungwa baina ya nguzo mbili, nguzo na nguzo kuna kamba imefungwa kutoka nguzo hii mpaka nguzo nyingine. Faqal, akasema alayhi salatu wassalam, ma hadha alhablu, hii kamba ni ya nini? Ma hadha alhablu, ni ipi sababu ya kufunga hii kamba? Qalu, wakamjibu wale waliokuwepo, hadha hablun li Zainaba, hii kamba imefungwa na Bi Zainab radhiyallahu anha. Hadha hablun li Zainaba, hii kamba ni ya Bi Zainab, ndiye mwenye kutumia kamba hii. Kwa matumizi gani? Fa idha fatarat ta'allaqat bih, anaitumia wakati anaposwali alafu akachoka, basi anajiegemeza kwenye hii kamba. Anaswali akijihisi kwamba amechoka kwenye swala yake, anakuja kwenye hii kamba anajiegemeza, kama vile ndio kiti chake cha uvivu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, hulluhu, ifungueni, liyusalli ahadukum nashata, kila mmoja wenu waswali pale anapokuwa na uchangamfu. Fa idha fatara, akichoka, falyarqud, alale. Liyusalli ahadukum nashata, mmoja wenu waswali pale anapokuwa na nashat, anapokuwa na uchangamfu. Fa idha fatara, akichoka, falyarqud, akalale. Hakuna haja ya kuweka kamba kwamba upumzike kidogo alafu utarudi tena kwenye sala. La, swali kipindi ambacho una uchangamfu, ibada yako itakuwa ni ibada yenye akili. Ukijisikia umechoka, basi nenda kalale, kwa sababu kama ambavyo ibada ni haki unatakiwa uitekeleze, usingizi pia ni haki unatakiwa ulale. Hadithi hii kama ilivyo dhahiri yake inakataza mtu kujikalifisha mpaka kupitiliza katika kufanya ibada, na kwamba Muislam hatakiwi kuikalifisha nafsi yake zaidi ya uwezo wake, bali anafanya kila kitu katika ibada kwa kadri ya uwezo alionao. Kama ni kuswali swala za usiku, aswali pale ambapo ana nguvu za kuswali. Akijihisi amechoka na usingizi unamghilibu, basi aache kuswali aende kulala. Na hadithi inayokuja baada ya hadithi hii ndio inabainisha zaidi lengo la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kumkataza kufanya ibada yule ambaye hana tena uchangamfu katika mwili wake. Hadithi haihimizi watu kuwa wavivu. Sawa sawa. Hadithi hii haihimizi watu kuwa wavivu, inahimiza kufanya ibada, lakini ufanye ibada kipindi ambacho una uchangamfu pasi na kujikalifisha. Hadithi ya 147, wa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: idha na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyarqud hatta yadhhab anhu an-nawm, fa inna ahadakum idha salla wa huwa na'isun la yadri la'allahu yadhhabu yastaghfiru fayasubba nafsahu.
Muttafaqun alayhi. Hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Wudu, babu al-wudu'i min an-nawm, hadithi nambari 212. Vile vile imepokelewa na al-Imam Muslimun kwenye kitabu Salati al-Musafirin, babu amri man na'asa fi salatihi, kwa nambari 786. Inasimuliwa na Bi Aisha bintu Abi Bakr radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, Mtume amesema, idha na'asa ahadukum wa huwa yusalli, atakaposinzia mmoja wenu ile hali anasali, atakaposinzia mmoja wenu ile hali anasali. Na taban hizi inaonekana ni swala za sunna, sababu mara nyingi ndio zinaswaliwa wakati huo ambao mtu ameghilibiwa na usingizi, yani swala ya qiyamul layl. Ama swala za faradhi unatakiwa ujiandae huo usingizi ukutoke kabisa, ijapokuwa wako baadhi wanalala katika swala ya faradhi, hususan swala ya alfajiri. Tulikuwa tunaona wanafunzi wanalala sana wakiwa kwenye swala tangu zama hizo, yani kwenye ile tahiyatu ile anakaribia kusujudu kidogo, anarudi tena anakaa sawa sawa. Hapana, usilale ukiwa ndani ya sala. Idha nasa ahadukum wa huwa yusalli, anaposinzia mmoja wenu ile hali anasali, falyarqud, basi alale, aache kuswali akalale, swala za sunna hizi, hata yadhhaba anhu an-nawm, mpaka ule usingizi umuishie. Fa inna ahadakum idha salla wa huwa na'isun, kwani hakika mmoja wenu akiwa anaswali ile hali anasinzia, la yadri, hajui, la'allahu yadhhabu yastaghfiru, huenda anasema maneno ambayo anataka aombe istighfari, fayasubba nafsa, hatimaye akawa anajitukana. Sababu akili ikichoka, kama unasinzia, ulimi pia unachoka, yani hujui unasema nini. Inawezekana lengo lako kweli unataka uombe istighfar, lakini ukajikuta unatamka vitu tofauti baada ya kuwa ni istighfari, ikawa sasa unajitusi ama unajitukana. Kwa hiyo ashahid, hadithi inahimiza mtu awe wakati na kati katika ibada, asifanye ibada mpaka usingizi ukamjia akawa anasinzia tena ndani ya swala anayoiswali ama ibada anayoifanya. Maana yake ni kwamba apate muda wa kupumzika kama ambavyo apate muda wa kufanya ibada. Haina maana kwamba ulale usiku mzima, wala haina maana kwamba usimame usiku mzima, bali unatakiwa ugawe muda wako, upate muda wa kulala na upate muda vile vile wa kufanya ibada. Ndiyo maana zinazokusudiwa kwenye hadithi hizi, eh? Kama tutakavyoendelea kuona kwenye hadithi zinazofuata kwamba kila kitu ukifanye kwa muda wake, ukipe wakati wake. Na taban kama kila kitu utakipa wakati wake, mambo yatakwenda vizuri. Muda wa kulala utalala kidogo, na muda wa kuswali utasimama utaswali, wa anta fi nashatin kamil, ile hali uko katika uchangamfu ulio kamilika. Kwa hiyo maana ya hadithi kama zilivyo hadithi nyingine fi hadha albab, kinachokusudiwa ni ule ukati na kati, unafanya hiki lakini isiwe sababu ya kukidhulumu kingine. Kwa hiyo kila kimoja kifanye kwa wakati wake, kwa ukamilifu wake. Isifikie umejinyima usingizi mpaka unaingia katika sala unalala ndani ya sala, huku itakuwa ni kuihujumu swala. Sababu kama ambavyo huwezi kuswali ndani ya usingizi, hutakiwi vile vile kusinzia ndani ya swala. Wakati wa kulala lala, wakati wa kuswali iwe ni swala pekee. Hadithi nambari 148, wa an Abi Abdillah Jabir ibn Samura radiyallahu anhuma qala kuntu usalli ma'a an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam as-salawat fakanat salatuhu qasda wa khutbatuhu qasda, rawahu Muslim. Qawluhu qasdan ay bayna at-tuli wal-qisar. Hadithi amepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Jum'a, babu takhfifi as-salati wal-khutbah, hadithi nambari 866. Anayesimulia katika masahaba ni baba yake Abdullah Jabir ibn Samura radiyallahu anhuma, Qala, amesema kuntu usalli ma'a an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam as-salawat, nilikuwa ninaswali swala kadhaa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na labda swala anayokusudia hapa ni swala kadhaa za Ijumaa. Qala fakanat salatuhu qasda ay wasata, swala aliyokuwa anaiswali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa ni swala ya kati na kati, sio fupi sana wala sio ndefu sana. Hadha maana fakanat salatuhu qasda, swala yake ilikuwa ya kati na kati, hairefushi kupitiliza wala haipunguzi kupitiliza, ilikuwa ni swala ya kati na kati. Qala wa khutbatuhu qasda, na khutba yake vile vile aljumua ilikuwa ni khutba ya kati na kati, sio fupi sana wala sio ndefu sana. Na imekuja katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam Muslim, inna tula salati ar-rajuli wa qisara khutbatihi ma'innatun min fiqhihi, hakika mtu kurefusha sala ya Ijumaa sio urefushaji uliopitiliza, na kupunguza khutba wala sio upunguzaji uliopitiliza ule wakati na kati. Ma'inna min fiqhihi ni alama ya usomi wa huyo mtu, ay alama ala fiqhihi wa dalilun alayhi. Na katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii ni kwamba mwanadamu hatakiwi kujitia uzito katika ibada na kujikalifisha mambo ambayo hajakalifishwa. Inapokuwa kwenye swala, hususan swala ya jamaa, unatakiwa uchunge hali za wale ambao wako nyuma yako, wako wasafiri huko nyuma, inawezekana wapo wagonjwa, wapo ambao umri wao kidogo umetangulia, kisimamo kirefu hiki hawakiwezi. Na hii ni swala ya faradhi, kwa maana hawa wote walioko nyuma yako ni lazima waswali na wewe, waswali jamaa. Tofauti na swala ya sunna. Labda swala ya sunna kila mtu anaswali kivyake, kwa hiyo kila mtu anajipimia kwa kadri ya uwezo wake. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye swala za sunna, hasatan qiyamul layl, alikuwa anarefusha mno katika kisimamo, kama tulivyoona kwenye baadhi ya milango iliyotangulia. Anaweza akasoma suratul Baqara, suratul Nisa na suratu Ali Imran kwenye rakaa moja tu, na hili halijawahi kutokea nafikiri katika swala za faradhi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo Bwana Mtume swala zake za faradhi zilikuwa qasdan, zilikuwa kati na kati, sio fupi za kuharibu wala ndefu za kuchosha, kama ambavyo khutba zake vile vile zilikuwa ni khutba za kati na kati. Na walillahi alhamdu, maimamu na makhatibu wanajaribu kulifanyia kazi hili qadra alistitaa. Qawluhu, maana ya neno qasdan, ay baina tuli wal qisar, baina ya urefu na ufupi, yani ilikuwa ni ya kati na kati. Hadithi inayofuata 149. قال عن أبي جحيفة وهب بن عبد الله رضي الله عنه قال آخى النبي صلى الله عليه وآله وسلم بين سلمان وأبي الدرداء، فزار سلمان أبا الدرداء فرأى أم الدرداء متبذلة، فقال ما شأنك؟ قالت أخوك أبو الدرداء ليس له حاجة في الدنيا. فجاء أبو الدرداء فصنع له طعاما فقال له كل فإني صائم. قال ما أنا بآكل حتى تأكل. فأكل. فلما كان الليل ذهب أبو الدرداء يقوم فقال له نم، فنام. ثم ذهب يقوم فقال له نم. فلما كان من آخر الليل قال سلمان قم الآن، فصلايا جميعا. فقال له سلمان إن لربك عليك حقا، وإن لنفسك عليك حقا، وإن لأهلك عليك حقا، فأعط كل ذي حق حقه. فأتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فذكر ذلك له، فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم صدق سلمان. رواه البخاري. حديث amepokea الإمام البخاري kwenye kitabu Saum, babu man aqsama ala akhihi liyuftira fi at-tatawwu'i, hadithi nambari 1968. Inasimuliwa na Abu Juhaifa ambaye ni Wahbu ibnu Abdillah radhiyallahu anhu. Anasema huyu sahaba, Akha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume aliunga udugu baina Salman al-Farisi wa Abi Darda, baina ya Salman na Abu Darda, ule udugu aliounga baina al-muhajirina wal ansar, Sababu katika vitu vya msingi ambavyo mtume alivifanya mwanzo mwanzo alipoingia mji wa Madina ni kuunga udugu wa haya makundi mawili ya Waislamu, almuhajiruna wal ansar, wakawa wanaishi kama vile kitu kimoja. Kila mmoja katika almuhajirun alimuunganisha na ndugu yake katika al-ansar. Kwa hiyo Salman al-Farisi alibahatika yeye kuunganishwa udugu na Abu Darda radhiyallahu anhuma. Qala fazara Salman Aba Darda, ikatokea siku moja Salman anemtembelea ndugu yake Abu Darda. Faraa Umma Darda mutabadhilatan, lakini cha ajabu akamkuta Ummu Darda, mke wake Abu Darda, akamkuta yuko katika hali chafu chafu, yani haonekani kama ni mwanamke aliyeolewa. Faqala ma sha'nuki, akamuuliza mama, kulikoni, mbona unaonekana uko timtimu hivyo? Qalat, akasema Ummu Darda, akhuka Abu Darda, ndugu yako huyo Abu Darda ndo ananifanya niwe hivi. Laisa lahu hajatun fi dunya, maisha yake ni kama vile wala hahitaji dunia, hana habari yeye na dunia kabisa. Qala fajaa Abu Darda, Salman akasubiri pale mpaka akaja Abu Darda. Fasanaa lahu ta'aman, akamwandalia chakula. Salman akaandaliwa chakula na Abu Darda. Faqala lahu Abu Darda, akamwambia Salman, kul fa inni saimun, kula bana Salman, karibu kula, mimi nimefunga. Na haikuwa funga ya faradhi Lakini ndicho alichokusudia Ummu Darda kwamba huyu bwana mchana akafunga, usiku qiyamul laili, maisha yake yote yako hivi. Kwa hiyo amekuja Salman, amekuja Abu Darda akamkirimu ndugu yake Salman, akamwandalia chakula, akamwambia kul fa inni saimun, karibu bana, taniwia radhi, mimi nimefunga. Qala, akasema Salman, ma ana biakilin hatta taakula, mimi sili mpaka na wewe ule, kwa maana fungua. Mambo ya kufunga funga kila siku hamnaga Uislamu wa hivi, huku ni kujiumiza. Funga fungua, funga fungua, hakadha. Kul fa inni saimun. Qala ma ana biakilin hatta taakula, mimi sili mpaka na wewe ule, kama umefunga fungua. Faakala, kweli Abu Darda siku hiyo akala. Sasa hapa Salman anatoa funzo kwa vitendo kabisa. Falamma kana al-lailu dhahaba Abu Darda yaqum, ulipoingia usiku, inaonekana Abu Darda siku hiyo yani Salman alishinda hapo hapo. Falamma kana al-lailu, ulipofika usiku, dhahaba Abu Darda yaqum, Abu Darda umeingia tu usiku, anataka kusimama aanze kuswali qiyamul layl. Faqala lahu Salman, akamwambia nam, kalale baba, nenda kalale kwanza. Fanama, akaenda kulala. Thumma dhahaba yaqumu, baadaye kidogo akaamka tena anataka kuswali. Faqala lahu Salman, akamwambia nam, endelea kulala. Falamma kana min akhiri al-layl, ulipoingia usiku wa mwisho, theluthi ya mwisho ya usiku, qala Salman, Salman akasema kumwambia Abu Darda, qumil ana, sasa tunaweza kusimama. Fasallaya jami'an, wakasali wote, ima wameswali salatul layli jamaa, walaysa dhalika au walaysa fi dhalika ba'sun fi ba'dhi al-ahyan, au kila mtu kaswali kivyake. Fasallaya jami'an, wakaswali wote. Faqala lahu Salman, kisha Salman akamwambia Abu Darda alichokuwa anakikusudia. Manake huu ulikuwa kama vile ufundishaji wa Khadir kwa Nabiiullah Musa, walikuwa wanafanya kwanza, alafu maelezo baadaye. Safina wametoboa, hajui kwa nini linatobolewa, mtoto kachinjwa, nyumba ile imewekwa vizuri, alafu mwisho ndo anapewa tafsiri ya vile ambavyo vimefanyika baada ya kuwa zoezi limeshamalizika. Kwa hiyo naye Abu Darda hapa akapewa funzo kwa namna hiyo hiyo na Salman al-Farisi. Faqala lahu Salmanu, Salman akamwambia baada ya kuwa shamaliza kuswali au ni asubuhi au inna li rabbika alayka haqqan, Mola wako ana haki juu yako, unatakiwa umtekelezee haki zake. Wa inna li nafsika alayka haqqa, lakini nafsi yako vile vile ina haki juu yako, utekeleze hizo haki za nafsi yako.
Wa inna li ahlika alayka haqqa, familia yako vile vile ina haki juu yako. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki mpe haki yake. Bimaana nafsi yako ina haki, miongoni mwa hiyo ni kupumzika, unatakiwa upumzike. Mola wako ana haki juu yako kama vile kuswali, kama ulivyopata muda wa kupumzika upate na muda wa kuswali. Familia yako ina haki juu yako, itokee wakati unakuwa pamoja na familia yako. So mke huyu amekaa kama vile hajawahi kuolewa, mke mchafu mchafu, nguo timtimu. Kwa nini? Kwa sababu wewe huna muda na familia yako, huna muda na mke wako. La, wa inna li ahlika alayka haqqa, familia yako vile vile ina haki juu yako. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqa, kila mwenye haki mpe haki yake, na usichukue haki ya huku ukapeleka huku ikawa ni sababu ya kudhulumu upande mwingine. Hii ndiyo tawassut, ukati na kati. Faata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwendea mtume. Laalla aliyemwendea mtume ni Abu Darda. Fadhakara dhalika lah, akamwelezea haya kwamba leo bana kaja Salmani hapa, nimefunga akanilisha mchana, nataka kusimama mapema, akanambia nilale, linakuwaje hili ya Rasulullah? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, lakini pia akamweleza Salman, kanambia haya maneno, inna li rabbika alayka haqqan wa inna li nafsika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka haqqan fa'ati kulli dhi haqqin haqqan. Bwana mtume akasema sadaqa Salman, Salman amesema kweli, Salman amesema kweli. Kwa hiyo hapa katika mafunzo tunayoyapata ni kwamba Muislam hatakiwi kumili upande mmoja akausahau upande mwingine. Anajitahidi katika kufanya ibada, lakini ibada hizo zisimtoe katika yale majukumu ya kawaida ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, pamoja na jitihada zake katika ibada, lakini hakuwa anasahau yale mahitajio mengine ambayo ni haki juu yake kuwafanyia hao wenye haki kwake. Ndio maana aliwahi kusema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora katika familia yake au kwa familia yake, na mimi ni mbora kwa familia yangu. Kwa hiyo usiingie katika ibada mpaka ukawasahau watoto, usiingie katika ibada mpaka ukamsahau mke, usiingie katika ibada mpaka ukawasahau wazazi. Ibada hii sasa itakuwa umeifanya kwa kiwango cha kupitiliza, kama ambavyo kinyume chake pia ni sahihi. Usishughulishwe na mke mpaka ukaisahau ibada, usishughulishwe na watoto mpaka ukasahau ibada, usishughulishwe labda na wazazi mpaka ukasahau ibada nyingine. La, faati kulla dhi haqqin haqqahu, kila kimoja chenye haki kipe haki yake kwa muda wake. Tuna hadithi hapa nambari 150, ndefu kidogo, nafikiri tuiruke hii hadithi, tutakuja kuisoma kesho. Twende kwenye hadithi nambari 151, sababu fupi kidogo ili tuweze kumalizia kwa mujibu wa muda. 150 tutairudia kesho insha Allah taala. Qala wa an Abi Rib'i Hanzalata ibn Rabi' الأسيدي الكاتب أحد كتاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لقيني أبو بكر رضي الله عنه فقال: كيف أنت يا حنظلة؟ قلت: نافق حنظلة. قال: سبحان الله، ما تقول؟ قلت: نكون عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يذكرنا بالجنة والنار كأننا رأي عين، فإذا خرجنا من عند رسول الله عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات نسينا كثيرا. قال أبو بكر رضي الله عنه: فوالله لنلقى مثل هذا. فانطلقت أنا وأبو بكر حتى دخلنا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت: نافق حنظلة يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: وما ذاك؟ قلت: يا رسول الله، نكون عندك تذكرنا بالنار والجنة حتى كأننا رأي عين، فإذا خرجنا من عندك عافسنا الأزواج والأولاد والضيعات نسينا كثيرا. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: والذي نفسي بيده لو تدومون على ما تكونون عندي وفي الذكر لصافحتكم الملائكة على فرشكم وفي طرقكم، ولكن يا حنظلة ساعة وساعة 3 مرات. رواه مسلم. قوله ربعي بكسر الراء والأسيدي بضم الهمزة وفتح السين وبعدها ياء مكسورة مشددة. وقوله عافسنا هو بالعين والسين المهملتين أي عالجنا ولاعبنا، والضيعات المعايش. Hadithi imepokewa na alimamu Muslim kwenye kitabu Tauba, babu fadli dawami dhikri wal fikri fi umuri al-akhirah, hadithi nambari 2750. Anayesimulia hadithi hii ndiyo muhusika mwenyewe Abu Rib'i Handhala ibnu Ar-Rabi' al-Usayidi al-Katib, ay ahadi kutabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huyu ni mmoja katika waandishi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam waliokuwa wanaandika wahi. Handhala anasemaje? Handhala anasema laqiyani Abu Bakrin radhiyallahu anhu, aliwahi kukutana nami siku moja Abu Bakrin radhiyallahu anhu. Faqala, akasema Abu Bakar kuniuliza mimi Handhala, kaifa anta ya Handhala, vipi hali yako ewe Handhala, unajionaje ewe Handhala? Qultu, mimi nikasema nafaqa Handhala, ninavyojiona hapa Handhala ameshakuwa mnafiq, ambaye ni yeye mwenyewe. Nafaqa Handhala, hapa naona Handhala ashaingia katika wanafiki. Qala, akasema Abu Bakar, subhanallah, Allah ametakasika. Na haya maneno ameyasema katika namna ya mshangao, ndio maana kwenye kitabu baada ya subhanallah kuna alama taajjub, na Muislamu anaposhangaa anatakiwa ashangae na subhanallah, sio du aise, la, subhanallah. Ma taqul, maneno gani haya unasema ewe Handhala, mambo ya unafiki tena. Qultu, anasema Handhala, nikasema kilichonipelekea mpaka nione kwamba Handhala amekuwa mnafiki ni haya, ewe Abu Bakar. Nakunu inda Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mara nyingine tunakuwa mbele ya Mtume, yudhakiruna biljannati wan nar, anatukumbusha habari za pepo na habari za moto, maneno yanatuingia barabara, kaanna ra'ya ain, inafikia wakati kama vile pepo na moto tunaviona kwa macho hivi, yani imani inapanda masha Allah. Fa idha kharajna min indi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini tunapotawanyika tu tukatoka kwenye kikao cha Mtume, afasna alazwaja walaulada wadhaiati, afasna, tunachanganyika na tunacheza na ahli zetu, watoto wetu, tunaingia katika pirka pirka za kidunia tena. Nasina kathiran, tunajikuta tumesahau vitu vingi. Ile level ya imani iliyokuwepo tukiwa mbele ya Mtume inashuka yani. Sasa huu si utakuwa unafiki huu? Mbona imani yetu sisi mbele ya Mtume tu, tukiwa huku uraiani imani inashuka. Kwa hiyo kwa mtazamo huu Handhala akahukumu kama vile huu utakuwa unafiki. Sasa kwa nini imani ipande mbele ya Mtume alafu huku uraiani ishuke? Huu utakuwa unafiki mtazamo wake, lakini huu si unafiki, ni ile tu tahadhari waliokuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Qala Abu Bakr radhiyallahu anhu, Abu Bakr naye akasema, fa wallahi la nalqa mithla hadha, hali hii si kwako tu, hata sisi tunayo hii hali. Masahaba walikuwa nayo hii hali na kila mmoja hii hali anayo, na ndivyo utaratibu wa imani ulivyo. Al-imanu yazidu wa yanqus, imani inazidi na inapungua, haitakiwi tu kupungua mpaka iishe. Lakini maisha jinsi yalivyo ndivyo utaratibu ulivyo. Kuna wakati unasikiliza maneno mashallah, imani inapanda nusu saa tu, yani unajikuta wewe ushakuwa tofauti na yule wa kwanza. Inawezekana mtu akahamasishwa, jamani, tuna harambee hapa, nani atatoa milioni 10? Yakapita maneno pale yakamkuna kweli kweli, akasema mimi natoa 10. Mfuate baada ya wiki sasa, hatakupiga chenga huyo mpaka unamwacha yani. Inawezekana ile 10 kweli ilikuwepo na alikuwa mkweli wakati anaahidi, lakini ilikuwa ni ile hali ya imani jinsi alivyoathirika wakati labda anaahidi, lakini ametoka pirka pirka tena, ile imani aliyokuwa nayo siku zile sio imani tena ya baada ya wiki. Kwa hiyo anarudi katika ugumu ule ule. Ndivyo maisha yalivyo. Abubakar akasema kama hali yako inakuwa hivyo, na mimi pia nakutana na hali hii. Kwa hiyo anasema Handhala, fantalaqtu ana wa Abu Bakr hatta dakhalna ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukaongozana mimi na Abu Bakar tunakwenda kwa Mtume. Sasa tunakwenda kumshtakia hii hali. Fakultu, nikasema mimi Handhala kumwambia Mtume, ya Rasulullah, nafaqa Handhala, ya Rasulullah, Handhala ameshakuwa mnafiq.
Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wama dhak? Bwana Mtume akasema, kulikoni tena ya Handhala? Qultu ya Rasulullah, nikasema ewe Mtume wa Allah, nakunu indaka, mara nyingine tunakuwa kwako hapa, tudhakiruna binnari wal janna, unatukumbusha habari za moto na habari za pepo, hatta kaanna au kaanna ra'ya ainin, imani inatukolea kama vile tunaviona hivi vitu kwa macho ya kawaida. Fa idha kharajna min indika, tunapotoka tu hapa kwako, afasna alazwaja wal aulada wadhai'at nasina kathiran, tunachanganyika na ahli zetu, watoto wetu, pirika pirika za maisha yetu, tunasahau vitu vingi na imani kidogo inakuwa tofauti na ile tuliondoka nayo hapa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akasema, na haya maneno ni muhimu, walladhi nafsi biyadi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu i mikononi mwake, lau tadumuna ala ma takununa indi, lau hali yenu ingekuwa inadumu huko mtaani kama inavyokuwa mnapokuwa nami hapa, wa fi dhikr, na lau mngekuwa mnadumu katika dhikri, yani hambadiliki, imani yenu imejaa vile vile, lau mngelikuwa hivyo, la safahatkumul malaikatu ala furushikum wa fi turuqikum, karama ambayo Allah ingewapa mngesalimiwa nyinyi kwa mikono kabisa na malaika mkiwa mnatembea na mkiwa vitandani pia mngesalimiwa na malaika, lau mngedumu katika hali hiyo mnayokuwa nayo mkiwa hapa. Lakini bwana Mtume akamwambia Handhala na Abubakar, walakin ya Handhala, lakini ewe Handhala, sa'atan wa sa'a. Haya maneno yakarudia mara tatu, Sa'atan wa sa'a, sa'atan wa sa'a, sa'atan wa sa'a, muda kwa muda. Muda kwa muda maana yake ni nini? Yani muda unakuwa katika haya mambo ya kiibada moja kwa moja na unahisi kabisa imani yako inapanda, masha Allah. Lakini muda mwingine ni wakati wa kushughulikia labda mahitajio ya kinafsi. Unataka kula, unataka kuwaona watoto, unataka kwenda kufanya biashara. Kwa hiyo unapokuwa huku na unapokuwa huku, hizi hali zinakuwa tofauti, na ndiyo maisha yalivyo. Walakin sa'atan fasaa, ay sa'atan lirabbi azza wa jalla wa sa'atan ma'a al-ahli wal awlad wa sa'atan lin-nafsi hatta yu'ti al-insanu li nafsihi rahataha wa yu'ti dhawi al-huquqi huquqahum. Kuna muda unafanya ibada moja kwa moja, kuna muda utajumuika na familia yako, na kuna muda utaipunzisha nafsi yako, ili kila mwenye haki umpe haki yake. Kwa hiyo huwezi kudumu katika hali moja, ili mradi tu usitoke katika mstari, lakini maisha yalivyo ndivyo hivi. Kwa hiyo ya Handhala, usipate wasiwasi wala kwa hii hali hujatoka katika imani ukaingia katika unafiki. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa aishi, kila chenye haki akipe haki yake, na huu ndio ukati na kati tuliofundishwa na Uislamu. Angalizo ambalo tunaendelea kutoa, hizi hadithi jamani, hazifundishi uvivu, zinafundisha kujitahidi katika kufanya kheri, lakini kheri unayoifanya isiwe ni sababu ya kuidhulumu kheri nyingine. Haki unayotekeleza kwa Allah isiwe ni sababu ya kuipoteza haki ya mahala pengine. Leo tukomee hapa, kesho biidhnillahi tabaraka taala tutarudi nyuma kidogo kwenye hadithi ya 150, alafu baada ya hapo turuke kwenye hadithi ya 152. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu